أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، والتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها العزة، nichukue fursa hii muhimu na adhim ya kukuhusieni ninyi pamoja nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla fi ula na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za mwalimu wetu shifa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu jalla jalala anasema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Kwa kipi? Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, Mungu amewafadhilisha, amewatukuza baadhi yao juu ya baadhi ya wengine. Mwanaume ana fadhila juu ya mwanamke kwa mambo mengi tu. La mwanzo, kwa sababu yeye anaoa haolewi, hii ni fadhila. Alhamdulillah kwa kupewa fadhila hii. Ni vigumu sana mwanamume kukosa mchumba, lakini mwanamke anaweza kukosa mchumba kwa sababu sunnatil haya na tafdhila iliyokuwepo. Mwanamume anaweza kutongoza bila ya haya, na ndo maumbile yake. Na ndoa nyingi unazoziona basi alomshawishi mwenziwe ni mwanamume kamshawishi mama. Hii ni fadhila. Lakini mwanamke anapohitaji sasa kuolewa, mpaka asubiri riziki ije, na hata akiiona ikipita huona haya kuisema au kuiita riziki hii.
Kwa hiyo fadhila ya mwanzo ni sisi kuoa, hatuolewi. Lakini fadhila ya pili pia sisi ndo tunaoacha, hatuachwi. Talaka, jambo la talaka lipo kwa mwanamume, na kuna baadhi ya wanawake wanatamani kuachwa kwa mikwaruzano mpaka wanaomba Mungu waachwe, na wakiachwa ile talaka huiona ni neema, lakini mume husema hasa, mimi najua kuoa na kuacha siwezi, hata uende kwa nani wala nani, mimi nakueleza sikuachi. Lakini na ile tu sifa ya kiume na mambo mengi, lakini miongoni mwayo wa bima anfaqu min amwalihim, na hata vile ambavyo wanavitoa kuwagharamikia wanawake. Hapa inaonekana sifa ya mwanaume pia ni kutoa kwa mkewe wala si kupokea. Aya hii nataka nifanye kidogo istinbat ya maneno nilokuandalieni leo. Tulishawahi kutaja nyuma huku sifa chafu 10 za wanawake wabaya, lakini hatukutaja na sifa za wanaume wabaya. Tulisema wanawake miongoni mwa sifa zao, sifa ya mwanzo ni mwanamke anaitwa atharthara, mwenye maneno mengi machafu. Ashaddaqa, mwenye maneno ya majigambo na kutoa siri za ndani. Al-annana, mwenye kujifanya anaumwa muda wote. Alhannana, mwenye kufananiza mapenzi yaliyopita na ya sasa, mwenye kukompea wanaume, kufanya tashbihi yaliyopita na sasa. Almannana, tukasema ni mwanamke ambaye akifanya kitu lazima akusimulie, ni tabia chafu, kimkera na kisema wema ule aliokusaidia. Lakini pia tukasema al-ahira, mwanamke ambaye hatosheki na mumewe, akiitwa na mwingine anakwenda. Albarraqa, tukasema ni mwanamke asojitengeza mbele ya mume wake. Lakini tukasema annashiza ni mwanamke, na hapa kwenye hii aya ametajwa annashiza, mwanamke ambaye kharajat, ametoka katika taa ya mume wake, mwanamke annashiza. Lakini pia tukasema mwanamke mwingine anaitwa ambaye hatosheki na hali yao ya maisha. Lakini pia tukasema mwanamke mwingine almutabahia. Almutabahia tukasema ni mwanamke ambaye anapenda kujifakhiri sana, anapenda sifa, sifa zitamuua, sambamba na sifa hizo kumkosti sana mume wake. Hizi ausafu zote hizi tulisema ni za wanawake ambao si wazuri, na hata ukiingia nao ndani ya ndoa kuna shida iliyokuwa kubwa zaidi. Lakini leo tulete mbele yetu na ausafu na sifa, lakini si nzuri, ni mbaya, ni chafu pia za wanaume. Na ina maana gani kuzitaja hizi sifa? Kwa sababu mwanamke, sifa hizi nitakiwa uzigundue mapema kabla hujaingia ndani ya ndoa yako. Ukiingia ndani ya ndoa, hakikisha unampata mwenza sahihi, unapata mahusiano sahihi, na uingie wakati uliokuwa sahihi. Tena mwanamke, pamoja riziki ilichelewa muda mrefu, nataka nikuambia ndoa ni jambo muhimu sana, lakini afadhali uendelee kuwa mjane kuliko kuingia ndani ya ndoa na mtu ambaye hakika sio sahihi kwako, kwa sababu ukimpata mtu ambaye si sahihi kwako, hiyo ndoa itakusumbua sana. Epuka kuolewa na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui ule undani wake. Epuka kuolewa na mtu ambaye hajakupenda baadaye hakupendi zaidi, na vitu kadha wa kadhaa. Epuka kumpata mtu wa kuunganishiwa unganishiwa. Na leo tunawaasa maokhta aina 10 za mwanaume mbaya. Huyu akiwa ni mchumba, Usitie nia atabadilika, hakufai. Na kama ni mume wako, basi hakika wewe umekosa furaha ya maisha, kwa sababu ndoa ina nguzo mbili: huruma ya kweli na mapenzi ya kweli. Tuanze kuwataja wanaume hawa waliokuwa wabaya kabisa. Wanaume hawa, ndugu yangu Muislamu, mwanaume namba moja, na huyu pia Qur'ani imekataza usiolewe naye, azani, mzinzi, mwanaume kicheche, mwanaume mwasherati. Mwanaume mwasherati na mzinzi atakuletea maradhi, hana hofu ya Mwenyezi Mungu. Akiwa ni mume wako, akiwa ni mchumba wako, basi mida kabla hajakuoa basi usiingie. Wanaume wengi pamoja na khamsu salawat, lakini sifa hii bado imewatawalia, na sifa hii inaleta maradhi, inaleta ufukara, inaleta magonjwa mabaya mabaya. Siku miongoni mwa siku namsikitikia mwanaume mwenzangu, na Mwenyezi Mungu amrahamu, analia, anasikitika sana, anasema ahui, niombe Mungu, Mwenyezi Mungu aniwie radhi, na mwaka wa 20 kuna maradhi yananitesa mimi na mke wangu, tunatokwa na uchafu, tunatokwa na vidonda, lakini tunayatibu, ila mke wangu hajui, lakini hakika yake chupa nikaenda pahala siku hiyo nikarudi na maradhi haya, na bila kumwambia mke wangu, basi naye nikamwambukiza. Sijui ni laana ya Mungu, basi mpaka leo hatuponi, hatuponi, hatuponi. Kwa hiyo pia ukiwa na mwanaume kicheche huyu, basi jitahidi sana kubalansi, kwa sababu hata ukimwi atakuletea, hana huruma, hana huruma hata kidogo. Sifa ya pili chafu ya mwanaume, mwanaume asiye na kazi, mwanaume asokuwa na kazi na hajishughulishi. Hana kazi na hajishughulishi, ni mvivu kupitiliza. Mwanamume huyu hana kazi, lakini pia hajishughulishi. Wanaume wa sampuli hii ni wengi, hawajui kwamba kazi ni ibada, na tulivyoisoma aya Mwenyezi Mungu anasema wabima anfaqu, miongoni mwa sifa ya urujula na vile wanavyovigharamikia kuwapa wanawake, wanatoa. Lakini kama huyu hafanyi kazi, hafanyi kazi huyu hawezi kukupa, hawezi kukutunza. Jibu lake utamtunza wewe. Mwanaume asiyefanya kazi na hajishughulishi. Kuna yule ambaye hafanyi kazi kwa sababu hajapata kazi, lakini anahangaika, anatafuta kazi. Mwanamume isifikie stage kila siku wewe unatembea na CV yako kwa sababu umesomea, una master ya business, una master sijui ya ualimu. La, ukiona mambo hayanogi, basi tafuta, hata kama ni kuuza machungwa kwenye mkokoteni, ili ulishe familia yako. Ndugu yangu unayenisikiliza, na ndo heshima yako. Mwanamume lazima atoe mfuko wake. Wataalamu wa saikolojia wanasema mwanamume mahma kana, popote alipo, siku ile akioa, basi anaambiwa vitu vitatu visimshinde kwa dharura yoyote. A, kitu cha mwanzo, mfuko wake usimshinde. Asikushinde mke wako. Mke wako anataka mafuta, anataka kula, anataka kuvaa vizuri. Sasa wewe kila siku hauna, hutaki kutafuta kazi ndugu yangu, na hata ikipatikana kazi mvivu wewe, huwezi kuitunza familia. Wewe ni mwanaume tatizo, na hii ni tabia mbaya. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwoa mwanamke mwenye uwezo, kwa sababu yule mwanamke alitambua Mtume ni mhangaikaji. Walikutana katika biashara, amekuja kuomba kazi, akaona anajua kusacrifice, anajua kupigana. Kwa hiyo na wewe lazima uweka hard, ufanye kazi. Kwa hiyo Mfuko usikushinde, hata mdomo usikushinde, uwe na kauli nzuri, na hata kitandani pasikushinde. Hizi zote ni sifa za mwanaume bora. Na hivyo vitatu, kimoja kikikushinda, basi tambua hiyo ndoa yako ipo mashakani. Kitu cha tatu, sifa ya mwanaume mbaya. Sifa ya mwanaume mbaya, mwanaume asiyojiamini. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu. Nabii Allahi Daud kana rajulan ghayura, alikuwa pia ana wivu sana, na Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye wivu, lakini wivu bighairi mutaaddida, ule wivu wako usivuke mpaka. Ukivuka mpaka unaharibu. Kwa hiyo miongoni mwa tabia mbaya, mwanaume asiyojiamini, anamuona mke wake anaibiwa muda wote, anamuona mke wake anamsaliti. Hili kwa kweli kwa mwanamke ni kero kubwa. Usione tu kwamba anakufedhehesha mbele ya dada zako, mbele ya rafiki zako, mara kidogo mmepigana, umekutwa sehemu dukani kakutia makofi, kakutia ngwara, mara sijui huko huko umerushiwa chupa. Ukiuliza kapigiwa nini, ambia mume wake wivu, kamuona sehemu fulani, mara umevunjiwa simu. Usione hiyo ni fedheha tu, anaweza hata akakuua kwa sababu ya hasira. Ndo wale wanaume kampiga mke wake na kitu kizito, kamuua mke wake, eti kisa ni mapenzi, ni wivu wa kimapenzi. Mwanaume asojiamini, mwanaume asojiamini pia ni katika tabia chafu ya tatu ya wanaume, kwa sababu al-amanatu izza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuaminiwa ni heshima. Kwa hiyo pia ukimwamini kwa distance fulani mke wako, umemheshimu mke wako, mvumilie mke wako mara nyingine. Ukizidisha wivu, hata hiyo ndoa hawezi kuwa na amani nayo. Taban mwanamke anapenda uonekane hisia kwamba unamfuatilia, usimwachie achie, lakini isiwe kero sasa muda wote we magomvi, mimi nimekuona unacheka na yule shekhe ofi. Mfano zamani alikuja bwana mmoja, alivyokuja nyumbani kwangu ananiheshimu sana, lakini pia na mke wake ananiheshimu. Wamekuja fanya tiba. Baada ya tiba ile njema, unajua mtu na mke wake wakiwa huko vichochoroni, kuna yao wanayoyaongea chini ya kapeti. Sasa tunafanya tiba, namsomea na nini, basi kesho anakuja, usahau yule mwanamke alikuwa na mdudu mbaya, yule mdudu mpaka huropoka. Basi yule mdudu wake akaropoka, akaanza kuongea siri zote za ndani. Miongoni mwa siri za ndani akawa anasema, alafu wewe umeniambia mimi shekhe anaweza akanitaka, wivu gani usiokuwa na maana? Antake kwa kipi? Huna hata maana eh? Unaniambia mimi najilegeza legeza na nini? Ha, yule bwana akafedheheka na mimi ni shekhe lake. Basi akawa anasema hao majini shekhe wanafitinisha watu. Kaambia hawafitinishi, ulimkanya. Ulimkanya. Ni kweli ni wivu, lakini tizama na heshima ya mtu. Tizama na kile unacho. Haya, mpo kwenye ulimwengu wa majini na wewe uko hapa. Mwanamke akinyanyua macho anasema amtizama shekhe huyo, amtizama shekhe wapi? Kwa hiyo miongoni mwa sifa, si unaona kaisema ile sifa imemfedhehesha. Na mimi nimekuona, kumbe unanidhania hivi, na mimi naungulika na mkeo, sauti inaniuma muda wote. Upone ndugu yangu, unafungua mjadala ambao hauko. Na tena sasa niwaambie wajina dume wenye sifa hii iliyokithiri. Unajua mtu ukimtuhumu katika jambo unampa fikra mpya ambazo hazikuwepo. Mimi nakuona unavyopita pita na yule Abdul Latif, mimi sielewielewi. Mume wangu vipi? Mimi sikuelewi ujue. Kila ukizidi kuriwind haya maneno anapata fahamu kichwani. Kumbe na mimi naweza nikatoka naye yule.
Unakuta watu washafungua mlango mpya kabisa. Kwa hiyo hakuna asoumia, lakini una. Kwa hiyo miongoni mwa tabia chafu za wanaume ni mwanaume asiyejiamini, kwa sababu ile kutokujiamini mara kwa mara humpiga mke wake bila sababu, kisa akaenda kununua vocha tu mara kwa mara, tena haulizi, hana subira, simu ikiingia tu anamnyang'anya, lete huko. Umeona? Mmoja iliingia simu kwenye simu ya mke wake, halo, umeona? Akasikia sauti ya mwanaume, wacha mtukane wewe chizi, kila tusi unalojua huna hata maana, mjinga mkubwa wewe kabisa kabisa kabisa. Kwanza alimkuta mke wake anaongea na simu, umeona sauti ya mwanaume imekuja, halo, ilikuwa loud, afu mwanamke akashusha kwa sababu anajua maradhi ya mume, ndio ndio, sijui nini sijui nini. Mwanaume alitoka na kitaulo, najua unaongea naye, lete niongee naye, ambia ongea naye, hata hajataka kujua nani, achaanze kutukana, umenisikia wewe, huna maana, sijui nini, huna maana, pesa mbili, matusi tele, akatukana akamaliza. Na mwanamke kwa sababu keshamchoka mume wake, anaonesha kwa vitendo, yani mkomeshe, mkomeshe. Baadaye akanyamaza yule, ambia ongea kama wewe mwanaume kweli. Akamwambia baba unanitukana, na kumbe ni baba yake mzazi alikuwa akimsalimia mkwe wake. Akamtukana vibaya baba yake, akaambia usitetemeke, huulizi wewe, huna subira, umemtukana vibaya mzazi wako. Mzazi wake akamwambia inshallah hapo kwako siji kwa haya mwanangu uliontukana haya. Mzazi hakujua kwa sababu gani anatukanwa, kwa sababu gani anatuhumiwa. Wazungu wasema think before doing. Wako wapi wanaume hao wenye subira na kufikiri? Kwa hiyo mwanaume asiyojiamini ni very problem, ni big problem ya hali ya juu. Mwanaume namba 4, sifa chafu ya wanaume namba 4 ni mwanaume mtoto wa mama. Allah, kula kulala kwa baba na mama. Akiamka asubuhi, bi mother, fanya mpango chai basi. Na mara nyingine wanachokwa. Alikuwepo mmoja mtoto wa mama nyumbani, basi anamwambia mama yake, mama, hii chai niitie kwenye chupa. Mama akamwambia tia kwenye beseni ukaoge. Make washamchoka yeye kila siku chai vitafunio. Sasa huyu mtoto wa mama huyu, wallahi anayeishi nyumbani, yani kuna baadhi ya mtoto wa mama kula kulala kwa baba na mama, anakaa nyumbani tu, huyu hawezi kukutunza. Na wanawake walivyoghurika na ulimwengu wa mapenzi, anampata huyu si mwanaume sahihi. Wanabebishana, wanapendana, hata hela ya mahari kumtolea hana. Anamuomba mpenzi wake, bibi, fanya mpango basi tupate hizo 500,000. Anampeleka kutambulisha, anatajiwa mahari 500,000, milioni 1, hana senti, hana kazi. Lakini kwa sababu mwanamke kapenda, ambia sasa bibi tunafanyaje? Ambia kopa kopa kazini kwako mai, unipe nipeleke. Mwanamke naye hasikii la mkuu, hasikii la yoyote, ndo kesha vurugwa. Utaona anaenda kazini, bosi nina shida, sijui kuna kiwanja changu cha kumalizia niongezee 300,000. Hana kiwanja. Anaenda kumpa bebi wake, halafu na yule bebi akija hapo anatuna, utafikiri zile pesa ni zake kweli. Mzee, nimeshaleta hii pesa keshi, sidaiwi, 500,000. Mama na baba mashemeji wanaanza kuichana chana pesa ile kuila, kumbe wanakula hela ya binti yao. Huyu atakutunza mzigo huu, huu ni mzigo. Kwa hiyo pia nakuasa, ukiwa na mchumba kula kulala kwa baba na mama, mwambie koma we, bado hujawa na sifa ile arrijal, ile sifa ya urujula hujaipata. Tafuta kwanza kazi. Na hata Allah anasema watu wasubiri kwanza, wasifanye haraka kuoa, hata yughnihimullahu min fadlihi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ma'shara shababe man istata minkumul ba'ata falyatazawwaj. Mtume anasema aliokuwa na uwezo aoe, huyo asiokuwa na uwezo sukumia huko, mwambie fanya subira, tafuta kazi. Kwa hiyo miongoni mwa aina 10 za wanaume wabaya ni yule ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano lakini Ni mtoto wa mama. Sifa ya tano ya mwanamke mbaya, ya mwanaume mbaya. Leo ni zamu yetu wanaume tuelezane, tusinune. Mambo ya ndoa ni huku na huku, sio kule peke yake. Unapozungumza nasaha katika jamii uwe na kubalansi, sio siku zote kushambuliwa wanawake tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameumba vitu mathna mathna bwana. Kizungumza pepo kidogo, kizungumza na moto, kizungumza habari za mbinguni, anazungumza habari za ardhini, kizungumza uhai na umauti haupo mbali. Na sisi tukiwazungumzia wanawake ili kuwarekebisha, na sisi tujizungumze yetu mabaya, tujirekebishe. Kwa hiyo tusikilize hii Panado sijui chloroquine kidogo. Sifa ya tano ya mwanaume mbaya, hasa wewe unayenisikiliza hapo, jirekebishe brother, Jirekebishe. Mwanaume anayependa kutukuzwa, amevaa kofia ya kifalme. Yaani mwanaume huyu, kuna wanaume wanaila Allah, hasa awe na kikorola chake cha matatizo, akirudi nyumbani kama hujamvua viatu talaka. Yaani akirudi ananyanyua kabisa, utafikiri ataka kusachiwa, vua viatu, unashangaa nini hujui? Kwa bahati mbaya amekuja na kamfuko kama tunda, hujakaona. Ananuna kama ana mke mwingine, anarudi, huna maana, mimi nakuja usinipokee. Lakini pia kwa maana nyingine ni mwanaume ambaye aliojivika kofia ya kifalme na wakati yeye si mfalme, ni mwanaume bosi kwa mkewe. Yaani mwanamume huyu hajitumi chochote nyumbani, hata kama kuna kazi za kiume, kumenunuliwa kitanda kifungwe, kuna TV ifungwe, anamwachia mwanamke. Mara mwanamke anaweka sturi, mara anabiringika kashadondoka, yeye amekaa tu na laptop yake tu anabonyeza tu hivi. Kuna wanaume wanawake, zamani kuna mwanamke mmoja alimwambia mke wangu, wallahi nakuonea wivu shoga yangu. Ambia nini? Ambia we mume wako naona anafunga mapazia na nini, mi huyo mume wangu hafanyi chochote. Hata mfano nitoke mtoto ajisaidie, hiyo pempa zitamunguza hata masaa matatu, hagusi, akila anaacha hapo hapo. Na wakati Mtume kana yakhdumu li ahlihi, Mtume alikuwa akitumika kwa wake zake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume hawa ni wafalme, utashangaa mpaka mbele ya wakwe zake wanamwona kabisa binti yao mtumwa, atavua viatu, atavua shati, atafanya hivi, yani yeye ni kulala tu, hana lake jambo. Maisha basi ni kusaidiana, hivi ndio inavyotakiwa ndugu yangu Muislamu. Hii ni sifa chafu ya tano. Sifa chafu ya sita, tena hii ni chafu kweli kweli, huyo asikuoe. Mwanaume mwenye utitiri wa watoto kila kona. Alafu ukitizama ana umri wa miaka 25 tayari ana watoto wanne wa zinaa, wawili wapo kijijini, watatu wapo huko. Unajua watoto wa nje ya ndoa hawana makosa, ila kuingia kwenye hii ndoa ni changamoto kubwa. Watakutoa roho. Wangapi wameachana na ndoa zao kwa chuki za watoto wa ziada, kwa sababu watoto wanakuja wana kauli kama ya baba yao, nakwambia hii nyumba utaondoka, na kati yule kafuata mapenzi hajafuata nyumba. Utaondoka kwenye nyumba uondoki, na tutakuonesha na kwa... Basi watatafuta mawifi zako kuwatia chuki, na utaondoka, na hiyo ndoa haitakuwa na amani kabisa. Kwa hiyo ili umjue huyu we mwenyewe usifiche. Ukikutana na mchumba wako huyu, anza we mwenyewe kufunguka. Watu wengi tunajenga kwenye uchumba, tunavunja kwenye ndoa. Itakiwa ujenge kwenye ndoa, kwenye uchumba uvunje, yani usifiche zile dhambi zako, ili mtu ajue mapema, kwa sababu akija mtu kukuposa, ukifunguka mapema, asante, nashukuru sana, lakini mimi nishawahi kuzalishwa na watoto wawili wapo Mbagala na mmoja yupo Ifakara, utaona na yeye atafunguka. Hata mimi ninao watano, wengine wapo huko huko Ifakara, wengine wako hapa. Tayari familia ya watu saba ishapatikana, khalas. Lakini we muongo, akija Utapiga jeki ile sidilia yako, umeona unaonekana mwari vipi? Ah, sijaguswa jini yani kabisa, la haula wala quwata. Hapa lazima kuna rafiki yangu mmoja siku moja akuja siku ya ndoa anafurahi kweli kweli, anaambia shekhe, tunamudiana, ni rafiki yangu tunamudiana sana. Sasa siku hiyo mimi nilioa baada yake, akanambia shekhe, wewe umeoa kama kuku bwana, wewe unapewa mke kwa msaafu. Mwanaume nimetoa 600,000 za Kitanzania, nimevuka maji, watu weupe weupe, baidha, mashallah, nimepata kifaa. Nikamwambia ala, mwari shekhe. Nikamwambia Allah akudumishe basi mwari. Nikamwambia hata mimi mwari nimepata yahe. Ah, lakini mimi wa kwangu mwari zaidi kuliko wako. Nikamwambia hewa Allah. Siku mbili tatu anakuja, naambia vipi habari ya mwari? Ambia hakuna cha habari wala nini hapa, kashaniuzi. Nikamwambia kakuuzi nini? Ambia tumemtembelea kwao, naona kitoto kinamuita mama. Nikamwambia kumbe ni mama wa mtu. Ambia bwana kashaza. Nikamwambia mchukue mtoto mlee, baraka hiyo ni baraka hiyo, hiyo ni baraka hiyo. Hawa walitengeza kwenye uchumba wakavunja kwa ndoa, na ndoa yao haikuwa na amani kwa sababu imekuwa bilaks, imekuwa kinyume chake. Kwa hiyo mwanaume mwenye utitiri wa watoto kila kona, wa zinaa, hii ni katika sifa ya sita chafu ya wanaume. Narudia tena, ukimpata mwanaume usione haya. Mna ile tabia, anaona nikiuliza sana ataona, muuliza anafanya kazi gani, hilo nalo muulize hilo. Ambia yakhe, nashukuru Mungu mimi kanihifadhi, ana bikrun, mi mwari, na we baba vipi bikra? Na wababa bikra wapo, muulize. Si unamwona Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akijifakhiri akisema lam yatazawaj bikrun illa Aisha, Mtume hajawahipo kuoa mwanamke mwari kama Aisha, wengine wote watu wazima tu. Anajifakhiri mbele ya Fatimati Az-Zahra. Saida Fatima akamtetea mamake Khadija, akaambia ha, ikiwa wewe shoga umekutwa wewe ni bikra, huyo mamangu mimi kamkuta mtume mwenyewe yuko bikra, eh? Mtume alikuwa bikra kwa Saida Aisha. Kwa hiyo pia sifa chafu, mwanaume mwenye utitiri wa watoto kila kona. Halafu hapo hapo cha kujifunza, watoto wenyewe hawalei, kawatelekeza na kati yeye ndo musabbib. Kuna baadhi ya wanaume hawana furaha na watoto, hawapendi watoto, hawabebi watoto. Cha kujifunza, huyu mtu huyu tayari hiyo ni damu yake ameitelekeza, wala hataki hata kuambiwa, eh? Maanake kuna watu mpaka mimba wanazikataa. Na mimba yako ambia kama yangu, nipe nibebe mwenyewe, na mimi nishakuacha, tusijuane, hawa watoto kula tafuna, wasinijue kwa chochote. Huyu mtu katili huyu. Lakini wewe binti mdogo umeshaoneshwa na chipsi za 200 3, kwa heri akili ishapeperuka. Lazima ujue sifa chafu hizi, na wallahi haya mkiyafuatilia haya mtaongokewa wengi sana. Niseme kitu kimoja, sijamalizia namba 7, lakini kuna wengine watakaoisikiliza kaseti hiyo asema, mbona mimi mpenzi wangu yote haya anayo, mbona mpaka haya yote anayo, mbona huyu shekhe ananitisha, nifanyeje? Na kuambia hivi, hata kama posa imeshaletwa mshakula, hata kama ishapangwa siku ya tarehe, najua ndoa ni kitu muhimu sana, lakini nakwambia hivi, afadhali uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye, kwa sababu hiyo ndoa baadaye itakuja kuvunjika, haitokuwa salama hiyo. Utakuwa single mother wewe, utalea watoto bila ya baba, na hili linaumiza sana hili. Angalia leo, fanya uchunguzi, kila nyumba ukiingia kuna mabinti wawili watatu washaachwa na watoto, wanauza maembe, wanauza vitumbua kukuza watoto wao, washatelekezwa. Kwa sababu gani?
Waliambiwa huu ni wembe mkali huu, lakini hawakusikia. Kuna wengine wanaachwa so mwanaume hana akhlaki nzuri, hana akhlaki nzuri. Na wengine wanaachwa wanawake hawana tabia nzuri, lakini wengi hawakuchunguza. Wengi wanaanza kukumbuka shuka kumekucha, mimi sikumjua, mimi sikumjua, kumbe ana tabia hizi. Pole we, itakiwa mjue mapema. Kwa hiyo wale ambao wanalazimisha mabinti kuolewa hawatendei hisani hata kidogo. Mwanamke naye ana nafasi yake ya kupenda jamani. Sifa chafu ya wanaume ya saba. Sifa chafu ya wanaume ya saba, mwanaume anayejipenda mwenyewe. Mwanaume anajipenda peke yake, ananiju ya rabi nafsi, anang'ara yeye, anapendeza. Yani akitoka unasema profesa fulani, hicho kiatu chake mpaka unajiona, mambo yake empote, lakini mke wake hang'ari, nguo anajinunulia peke yake, hamkumbuki mwenza. Ukitizama kwamba huyu ndo mke wake, we mwenyewe unashangaa. Anaishi Dar es Salaam, utafikiri naishi kijijini, anafanana na ukuta wa jiko mweusi. Basi utamkuta mwanaume huyu akitoka huko kazini, kwanza anaenda hoteli kubwa kubwa, anajichana, anapiga supu na nini na nini, yaani huku analeta tu ile akuleni bwana. Kwa hiyo hoteli anaenda peke yake, auti anaenda peke yake, anajipenda lakini hampendi mwenza wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume ni wabinafsi. Utamjuaje huyu mbinafsi? Mpo kwenye uchumba tu, mpo kwenye uchumba, lakini hata kama mtapata taftahi sehemu, riziki sehemu, kama kaoda yeye anakuchagulia, mletee tu hivi vitumbua, utashangaa wewe bado eti umeng'ang'ania hapo, eti ananipima. Anakupima nini? Majanga hayo. Wala tulqu aidiakum ila tahaluka, msijipeleke kuangamia wenyewe. Sifa chafu nyingine ya nane, na hii ni chafu kweli kweli, mwanaume bahili, balaa. Anahesabia hela mfukoni, utaka shilingi ngapi? Na wallahi ilipokuwa bahili, hata ikiwa 100 anaijua, ikiwa 500 anaijua, utafikiri vidole vina macho. Bahili. Na akitoa shilingi 600 anahesabu, mke wangu hii 150 bamia, hii tembele na chenchi. Na ukileta vitu kama amekupa siku hiyo 6,000 uende sokoni, anakuambia utaniambia na hii chenchi imeenda. Una ile uliobana utatoa, aya hapa mke wangu kuna 2,000, iko wapi? Iko wapi 2,000? Wewe mwenyewe unaifungua, shika hela yako, sibani hata ya vocha. Ambia hakuna cha vocha, baili. Nishawahi kumuona bwana mmoja, Mungu amrahamu, ana kazi, anafanya magari, wallahi anamwachia mke wake 300. 300. Niliona hii kali. Siku moja nikaingia, nilishinda siku moja hapo. Ni mtu wangu wa karibu, basi kushinda hapo. Naona mchana hatuli. Vipi? Ambia bajeti tunajenga. Namuona ile mke wake anafungia nguo kiunoni, anakaza tumbo. Naambia wewe ushakuwa zama za Mtume, wale masahaba walioshikwa na njaa. Njaa kizunguzungu. Watu kama hawa Mungu hawabariki, hawaendelei. Hawaendelei. Usidhulumu familia hii jamani, niambieni ni sifa chafu si chafu? Mwanaume anakuwaje baili? Mwanamke kajitoa kwao kimasomaso, hajui maisha yako, basi na we mliwaze ajihisi ni malkia. Mwanamke anapenda mara nyingine awe na kibubu chake, chenchi inakuwa anashikashika hela. Lakini tena niwashushue, nikitumia neno hili watafungua masikio, maana ni neno la kike. Niwashushue wanawake wanaopenda sifa. Mimi bwana wangu ana pesa, bwana wangu ana hela, anakupa. Unajua mume wako ana shilingi ngapi? Hapo ulipo hata 100 huna. Wazazi wako wana shida kibao huna, lakini bwana wangu mimi ana pesa, we una ngapi? Iyo ya kula yenyewe anakupimia umetumia ngapi? Umekuja kunchuma hapa.
Tena nakwambia maneno mabaya, mke wangu ulikuja umekonda kama moja hapa, utaondoka kwenu kwa miguu tena alfajiri. Nyie si nilikuja kukuoa kwenu mpaka saa 4 hamjanywa chai, ni kweli si kweli? Na wewe unasema kweli, namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah, huu mtihani zaidi kuliko kule. Bahili wewe. Sasa dadangu, mwanaume bahili muepuke. Mwanaume bahili muepuke, muepuke kabisa. Mwanaume bahili si mtu mzuri. Hela huhesabia mfukoni. Hii ni sifa chafu ya nane. Sifa chafu ya nane, mwanaume bahili ataua. Mmoja alikuwa na pesa afu analaza watoto wake na njaa. Ambia yake, mbona unafanya dhambi? Ambia nawafundisha maisha wanangu. Wewe ushawahi kufundishwa watoto wanalala njaa eti unawafundisha maisha? Hakuna maisha ya sampuli. La haula wala quwwata. Mwanaume mwingine hafai hata kwa kurumagia. Namba 9, mwanaume huyu mwepuke. Mwanaume cha pombe, mlevi hafai. Ulevi ni kichwa cha maasia, yaani ukimuona ni mlevi achana naye. Mambo ya sigara sigara hayo yanapelekea baadaye uraibu, mirungi, sijui vitu gani, vyote vya uraibu. Hao wanatelekeza familia, wanazishindwa familia baadaye, na wanakero kama nini kwenye familia. Hawa ni watu ambao akilewa mara nyingine mpaka anajisaidia kwenye nguo zake, utadhalilika, utalia, utaona mimi mwaka wangu huu mwaka gani huu? Wewe unamuona kabisa mtu anaongea na wewe, anakuja na kanzu, lakini ukiongea unaona harufu ya pombe. Akamwambia mbona sielewi elewi? Ambia kuna dawa natumia. Dawa gani hizo? Mlevi hafai, mlevi hafai. Alafu unasema inshallah atabadilika. Pombe ana shetani mbaya huyo, hatoiweza familia. Maisha ya walevi yananyanyasa watoto. Maisha ya uraibu ni maisha mabaya. Wako wanawake wengi wameachika kwa sababu ya uraibu wa ahli zao. Kwa hiyo mambo yanaanza kidogo kidogo, sigara sigara, bange bange, mirungi mirungi, cocaine, madawa ya kulevya, tayari mtu ashateketea. Mume wako usikubali au mwenza wako asitumie kasumba. Kwa hiyo pia vile vile mwanaume mlevi, ulevi wa aina zote, mvuta bange, mtumia madawa ya kulevya, mlevi wa pombe, hawa ni watu ambao hawahitajiki katika jamii, hata kukosti. Naomba niishie na mwanaume wa mwisho, namba 10. Huyu mwanaume namba 10 wacha tumstiri tu. Wacha tumtaje, astiriwe na nini huyu, hana maana. Lazima tumseme ajirekebishe. Mwanaume wa 10 ni mwanaume kisirani. Mwanaume asiyeweza kuua nyoka. Mwanaume ambaye yani huyu haondoshi kifundo. Huyu kwanza ngoja tumcheke ili ajirekebishe. Mwanaume kisirani, wallahi ukimpata mwanaume kisirani kazi unayo. Kila saa atanuna mwezi mzima. Mume wangu salamu alaikum. Labda ukuta haitikii salamu. Mume wangu salamu alaikum, kamsalimie jogoo, chana na mimi bwana. Wewe mwanaume unanuna, unamchekesha baby, kuangalia tu hivi, hasemi, na kila siku vikao. Sasa akiamua kutoa hicho kisirani cha mwezi uliopita, ataongea umeniudhi sana. Tena ana mind kitu kidogo, yani uishi naye kama malaika. Yani hata ukipita tu umedondosha chupa, kikombe chai, tusi la mamako, babako anayo hii, basi hilo itakuwa nongwa haliishi. Aisee, wanaume kisirani matatizo, na mtu anajua ya ndani mara moja mafulani, hujasikia, unaendelea we mafulani, unamwona mtu ashavaa anaondoka, niachie, niachie, niondoka, naondoka tu, ndo harudi huyo. Kisirani kama nini huyo?
Kisirani muda wote sura kaikunja, hacheki huyo. Basi hawa visirani hawajuagi hata utani. Yaani unamtania vizuri tu, mume wangu njoo tucheze, ambia unanidharau mimi sina mambo ya kitoto, kama hujakuwa nitakurudisha. Sasa watu ni kucheza kisirani, asokuwa na bahati habahatiki. Kwa hiyo mwanaume kisirani ni mwanaume ambaye unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasema hivi hakufai, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia mwanamke ana siku zake na siku nyingine si zake. Zile zikiwa ni siku zake, automatically analeta ule ujana jike wake, anaweza akakasirika bila sababu. Bila sababu akawa na kisirani mwanamke, yani hawi sawa. Mwanaume ndo anayekuwa sawa. Sasa akiwa hayupo sawa, inatakiwa hizi siku umpuuze, umvumilie, umliwaze. Sasa kisirani hayawezi. Yani wewe ukiwa kisirani siku zako, na hii ni sifa ya kike, yeye mara mbili yake, mwanaume kanuna. Ndio maana wale wanawake wengine wanawaambia watoto, baba yenu leo katuna kanuna, asemi. Apite mtoto, we Israeli kisirani. Kwa hiyo sifa chafu nyingine ya mwanamume ni mwanamume kisirani. Utamjuaje ni kisirani? Mpo kwenye uchumba, akikuitumia message mara moja, mara ya pili hujajibu, hapo hapo usinipigie tena, umesikia? Usinitafute tena, nakwambia nakuheshimu, usinitafute. Huyo afu wewe unajibebi aishe, wewe kitu kidogo tu anawaka juu, bado unang'ang'ania, ndio hiyo riziki anaisije, Mungu ataleta kwa njia nyingine. Wewe unachukua matatizo haya, nenda ukafe. Watu tunaishi mara moja, hatuishi mara mbili. Tafuta furaha yako iliyokuwa sahihi. Na mwanamke tabia yake akiamua kumkashifia mwanaume mwili wake, basi humpenda zaidi, humwamini. Kwa hiyo ukivunjiwa ndoto zako za maisha inauma sana kwa kumweka mwanaume kisirani. Kina baba mtanisamehe, pamoja na mimi pengine nami ninazo hapo, ni kujinoa, sio akasema hana maana huyu shekhe huyu anawaendea mbio wanawake, anaona anatuponda sisi. Ajirekebishe, hata usiwe na kiburi, utakuwa mzuri. Hakuna kisichorekebishika. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuja Makkata al-Mukarrama, aliwakuta watu wana sifa mbaya zaidi ya hizi. Aliwarekebisha, aliwasomesha, aliwafanyia mudhakara wa imani. Na ukisikia husnul khulqu, tabia njema, ni kuepukana na vitu kama hivi. Kasirika pale ambapo Mwenyezi Mungu anapenda ukasirike, kuwa flexible pale ambapo inatakiwa uwe hivyo. Hata Mtume aliambia kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum, umekuwa mlaini, umekuwa flexible kwao hawa masahaba, lakini ungekuwa mgumu, katili, kisirani, lamfadhu min haulika, asingebakia hata Abubakari wala Uthmani, wote wangekimbia, kwa sababu wewe uelezeki kisirani. Lakini kwa rehema yake Mungu, si ujanja wako, linta lahum, umekuwa mlaini Muhammad, umekuwa mcheshi. Na Mtume ama alipendwa kiama na wake zake wote. Kwa nini? Alikuwa anawaweza wanawake, na akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mzuri wenu mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa familia yake, na mimi ni mfano katika hilo. Itasikitisha sana leo utamkuta mtu ni mwalimu wa dini anajinasibisha na ushekhe, lakini kisirani sana kwa mke wake, lakini bakhili sana kwa mke wake, lakini ni bosi sana kwa mke wake. Hizi si khulqu njema. Hawa wake zetu tumeambiwa waashiruhunna bilmarufi, tukae nao kwa wema, tuwabembeleze, tuwapende, tuenjoy pamoja na wao. Na upande wa pili ni ibada, lakini pia ni furaha kwa sisi kwa pamoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie uchumba upate salama na ndoa zenye mashaka zitengenezeke kwa kilima hiki. Insha Allahu khairi amma karib. Nitaleta darasa nyingine inaonesha sifa za mwanamke anayekupenda, lakini pia nizitaje pia sifa Za mwanaume anayekupenda, kwa sababu mkizitaja hizi zitafungua ukurasa mpya. Kuna wengine hajui mahaba ya mke wake, anakasirika, kumbe ndo upendo wa mwanamke. Sasa ukitajiwa na walimu vitu kama hivi, ndo utatanabba, kumbe ananipenda, mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa naona kama ananichezea vile, kumbe ananipenda. Upendo upo wa njia nyingi sana. Inshallah tukome hapa, niseme wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.